Mezani mwetu tumefikiwa na taarifa ambayo sio nzuri kumhusu msemaji wa Simba Haji Manara. Habari za muda huu mtazamaji na msikilizaji wa Limo Media. Kabla sijakupa taarifa hii kamili, tafadhali nikukumbushe kujiunga nasi kwa kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Iko wazi na inaaminika kuwa taarifa mbaya ni kile chochote ambacho hakiwafurahishi watu. Kinaweza kuwa msiba, ajali, majanga na kadhalika. Mezani mwetu imetufikia taarifa ambayo sio nzuri sana kumuhusu msemaji wa klabu ya mpira ya Simba Haji Manara. Tunasema taarifa hiyo sio nzuri, kwani ingelitokea kwa aina nyingine tungeweza sema hivi sasa tungekuwa tunayaongea mengine, kwani tunafahamu na inafahamika kabisa ajali sio kitu kidogo, mara nyingine husababisha vifo, ulemavu na kadhalika. Tumefikiwa na taarifa juu ya ajali ya gari aliyoipata msemaji wa Simba Haji Manara alipokuwa akitoka Dodoma kurudi Dar es Salaam. Taarifa ya ajali hiyo imetolewa na Haji Manara mwenyewe ambaye ametujuza juu ya yeye kupata ajali hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haji Manara ametujuza juu ya ajali hiyo kwa kuposti video ya ajali ya gari na kuandika hivi, na nukuu: Alfajiri ya Jumapili majira ya saa 9:30 tulianza safari ya kutoka Dodoma kurejea Dar es Salaam, nikiwa na dereva wangu pamoja na mke wangu. Pia tulikuwa na rafiki zangu Mwanalisa ambaye ni msanii maarufu nchini na Joyce Kiwia, mwanaharakati na mtangazaji. Mimi na dada zangu hao tukitokea katika sherehe za wiki ya mazingira ambayo sisi ni mabalozi wake. Safari yangu ililazimu kuondoka alfajiri sana ili niwahi dua ya kuwarehemu wazee wetu waliotangulia mbele ya haki mchana wa Jumapili nyumbani kwa mama yangu Sinza hapa jijini Dar. Bad luck, hakukuwa na flight yoyote Jumapili hiyo kuniwezesha kuwahi dua hiyo. Zilizopo zote zilikuwa full booked. Safari yetu haikuwa nzuri sana toka tulipoondoka Dodoma, huku tukikutana na mvua njiani na malori mengi alfajiri hiyo. Mara kadhaa nilikuwa nikimsihi dereva wangu asiwe anaendesha mbio, na kila nikijaribu kuvuta usingizi ulikuwa unanikataa kwa uoga mkubwa niliokuwa nao usiku huo ulioambatana na radi ndogo ndogo nyingi. Mbele kidogo ya mji mdogo wa Dumila, dereva akijaribu kuikwepa lori, ghafla lori lingine likatokea kwa mbele kwa kasi. Almanasura tuvaane, na ikabidi gari yetu aina ya Nissan iingie porini na kusababisha mshindo mkubwa wa kupasuka matairi na kupelekea kuserereka kwa umbali wa mita kama 15 hivi. Shukran Mungu, gari haikuanguka na tukafanikiwa kusimama porini. Lakini tayari gari ikiwa imepasuka matairi na rimu zake mbili za upande wa kulia. Usiku huo porini, msaada gani tungeweza kupata? Ilikuwa nipata shika nguo kuchanika. DC wa Kilosa iliyopo Dumila ni kaka yangu Adamu Mgoi, lakini nguvu ya kumpigia alfajiri sikuwa nayo, ukizingatia network zenyewe porini ni mtihani. Nikasogea pembeni kidogo nikapata network na nikafanikiwa kutuma message 2-3 za WhatsApp na hatimaye kulipambazuka. Magari kadhaa yakasimama na hatimaye kupata msaada wa awali wa kutufikisha Dumila. Uongozi wa Simba tawini hapo nao ukajitokeza kunisaidia na kuweza kutafuta rim na matairi mengine yaliyotuwezesha kuondoka kurejea Dar. Hiyo ni majira ya saa 4 hivi za asubuhi. Alhamdulillah, mchana wa saa 9 tukifanikiwa kufika Dar. Na washukuru wote mliotusaidia kurejea salama nyumbani, hususan madereva tuliokutana nao njiani. Mwisho wa kunukuu. Hayo ndiyo aliyoandika Haji Manara kutujuza juu ya ajali walioipata. Sisi tunawapa pole na tunawaombea afya njema. Mimi ni Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.